Mko, nimekuita hapa, ningependa tukue tuna conversation ya watu machua tu, watu wazima.
Yes.
Na mke wangu hapa. So mama Angel, unajua mimi nakupenda sana. Na unajua nakupenda sana. Umenizalia watoto, tumekaa na wewe, tumekuwa na wewe tukiwa bado tuko maskini mpaka sasa hivi tuko hivi. Umenivumilia. But saa ingine unaniongeleshanga na madharau. As in unanishautia, unaniongelesha ni kama unaongelesha mtoto mdogo. Hmm? So yani wewe hata kwa hii plot kila mtu anajua tu ni mtu wa makelele. So ndio maana nimeita brother yako, najua ni mdogo wako, yeye ndiye anakufuata. But pia ni mtu mzima saa hizi. Ndio maana nimemuita at least tusuluhishe maneno kama familia, tumalize hii maneno, at least uniongeleshe na heshima. Ama ni aje mko?
Hiyo ni vizuri. Unajua kama familia lazima mkae chini mzungumze. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Yes.
That's what I'm asking. Uniongeleshe na heshima.
Na sasa gavana, mimi nauliza swali. Huyu ndio umemweka hapa asuluhishe mambo yetu huyu. Huyu brother yangu mdogo huyu.
Sasa sisi amesema, bwana wako amesema vizuri, tukae chini kama familia tuongee. Unajua?
Sijakataa tunakaa chini kama familia, but wewe brother yangu mdogo mwenye unanifuata kwa mgongo, Kelly.
Ngoja kwanza, mimi sijakuja kusuluhisha. Amemeka request ukuwe unamuongelesha kwa heshima tu kama bwanako. Sasa mimi hakuna shida, mimi sijakuja kutatua kitu.
Na sasa wewe
Yeye amekurequest tu umtreat like your husband. Simple.
hakuna mambo na kutreat like husband kama wewe uko hapa mtoto mdogo. In fact huyu hakuna kitu yenye anajua huyu. Huyu na wasichana mimi namjua. Huyu kuna kitu anajua huyu.
Sasa wewe wasichana na ndoa yako inaingiliana wapi?
Sasa wewe unaweza niambia nini? Wewe unaweza niambia nini Kelly wewe? Unadhani mimi sikujui na tusichana huku nje wenye unakimbizana nao kama kuku?
Wewe wasichana tunakimbizana nao nje wanakuhusu nini?
So, Mama Angel, hata kama anakimbizana na wasichana, mara unasema hajaoa, mara nini, hiyo inashughulika.
Hajaoa kwanza na hata huyu haezi oa. Ataoa nani huyu? Juu leo anakimbizana na huyu, kesho ni huyu. Kesho anakimbizana na huyu, kesho ni huyu, ataoa nani huyu?
So mbona mimi uniongelesha tuna heshima? Hivyo ndio tunaomba tu at least tukae chini tuongee kama familia.
Hakuna mambo na kuongelesha mtu na heshima. Hata mimi nataka unitreat kama mwanamke wako. The moment unaanza kunitreat mimi kama mwanamke wako, governor, kutakuwa na heshima hapa ndani. Kama saa hizi unaniita mbele ya huyu mtoto mdogo, hatuna venye kitu tunaweza ongea hapo. Umeshaanza kukata heshima yangu.
Sasa saa hii mzee hayuko, si ndio? Madhe hawezi kuja hapa. Ulikuwa unataka aite nani akuje hapa?
Na sasa wewe unadhani venye umeitwa utasuluhisha hii maneno yetu na governor?
So wewe unaona utoto udogo huoni akili. Kama unafikiria kukimbizana na wasichana huko ndo akili mtu anakuwa nayo.
Kelly, wacha nikwambie, unaona hii maisha yangu na governor, mtu mwenye anaweza suluhisha hii maisha yangu na governor ni sisi wawili.
Sasa nyinyi wawili,
Mimi
Na sisi wawili
wewe mbona umeshindwa
na governor.
na mbona nikikuita wawili tukiwa wawili bado unanibrush?
kusuluhisha?
Inalingana yangu umenikujiaje? Lakini ati mtu mwingine ati sijui wewe umeitwa Kelly sijui nani. Imagine hey, umejidanganya.
Sasa wacha nikuulize. Wewe si juzi umenipigia simu ukaniambia governor anakusumbua ni kuadvise. Ama hapo wewe?
Nilipiga.
Sasa ulikuwa unataka nani akuadvise? Mtoto mdogo umempigia simu akushauri?
Mimi nilipiga tu simu ndo in case ukisikia moto imewaka hapa kwa governor, at least utakuwa na news ya kusema mimi nilisikia.
Nani alifaa awashe moto?
But wewe una moto inaweza waka anywhere. Mimi naweza hakisha moto hapa, governor akisha juu sisi hapa moto inaweza waka anywhere.
Oh, sasa unataka kunitumia mimi ukiharibu mimi nikuja niseme ulikuwa umeniambia.
At least ukiambiwa uli yes, ukinicase kitu
Sasa saa hii nikitaka kusolve utaki, si ndio?
hakuna mambo na kusolve. In fact hakuna kitu tuna solve hapa. Hii meeting ishaisha.
Haya, fanya hivi. Wacha tufanye shemeji, wacha tufanye hivi. Basi wacha tupigie madhe, tumwambie wewe uko na shida kwako.
Hakuna mambo na kupigia madhe. Madhe huko nyumbani mtampatia stress na pressure ni bure.
Unaona? Unaona? Unaona?
Mnataka kupigia madhe mwambie nini? Madhe huko nyumbani anafikiria vitu zingine.
Unajua Mama Angel saizi venye mzaa yuko, huyu ndio kama mwanaume kwa hiyo boma.
Na hata yeye anajua hata kuku ikichinjwa huko imondoni yangu.
Hata kama unakula imondo.
Saa hii mimi ndo babako.
Hakuna hata kama unakula imondo kele nyelo kumbi na kwa shida seta.
Kweli. Saa hii mimi ndo babako, upende usipende.
Mimi maisha yangu na governor ni sisi wawili. In fact hii meeting mnanibo.
Na sasa
Na wacha nikwambie kitu kingine Kelly. Ukikuja hapa umanye shukrani mno. Mimi na governor, mimi hatuachani na governor. Mimi na governor mpaka kifo kitutenganisha.
hakuna mtu anasema tunaachana.
Na kwani mimi nimekuja hapa kuambia mwachane?
Hakuna.
Ndio ulikuwa unataka tukae meeting ati tuachane. Hatuachani na governor, tuachane ni mimi na wewe tuko mpaka kifo.
Mko
Wewe hii mdomo yako haya.
unaona vitu?
Nakukani jaso ulrata, nakukanya so ulrata. Haya.
Unaona vitu na yaani hata haizi niongelesha na heshima yake.
Sasa huyu hata sijui. Sasa na by the way usipigie hata madhe. Tunaweza organize madhe akuje, hata usimwambie. Madhe akuje hapa, madhe ndiye anawezana na yeye. Hii kichwa yake ngumu. Madhe akiland tu hapa pak. Utaona ametulia kabisa. Sababu madhe anamjua.
Hata simu yangu inaitana.